Naam, mtazamaji, lisemwalo lipo na kama halipo li njiani laja. Hujambo na karibu niweze kufahamisha habari zetu za Bambika Media 254 awamu hii, ambapo ukweli wa mambo ni kwamba muungano wa Azimio la Umoja umeanza kugawanyika, ambapo viongozi kadhaa ndani ya muungano wa Azimio la Umoja wameanza kufanya mikutano yao kivyao na hata hawatembei pamoja na kinara wao Raila Amolo Odinga. Kulingana na taarifa ambazo tumeweza kupokea ndani ya Bambika Media 254 na uchambuzi ambao tumeweza kuufanya ni kwamba sasa baadhi ya viongozi wa Azimio la Umoja kuna wale ambao wameweza kutembea na yule ambaye ni kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka, na pia kuna wale ambao wameamua kutembea na Raila Amolo Odinga. Kulingana na taarifa ambazo tumeweza kupokea ndani ya Bambika Media 254 na uchambuzi ambao tumeweza kufanya ni kwamba sasa yule ambaye ni kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka ameanza kampeni zake za mapema, ambapo ameweza kuandamana na viongozi mbalimbali akiwemo yule ambaye ni kiongozi wa chama cha PNU, namzungumzia Peter Munya, na yule ambaye ni kiongozi wa chama cha TAP Kenya, namzungumzia Mheshimiwa Eugene Wamalwa. Na kwa upande wake kiongozi wa Azimio la Umoja wa Kenya Raila Amolo Odinga ameonekana kuelekeza ngome yake ama nguvu zake zote katika eneo la Pwani, ambapo Raila Amolo Odinga ameamua sasa kuweza kuandamana na viongozi wa eneo la Pwani akiwemo aliyekuwa gavana wa Mombasa, namzungumzia Ali Hassan Joho, ambapo Ali Hassan Joho ametangaza kwamba atakuwa anawania kiti cha urais mwaka 2027, na ambapo sasa Raila Amolo Odinga anaonekana kwamba pia yeye huenda akaweza kuwania kiti hicho, lakini Kalonzo Musyoka na yule ambaye ni Eugene Wamalwa wameweza kujitenga na kikosi cha Azimio la Umoja, ambapo sasa wanafanya kampeni zao kivyao, ambapo siku ya leo Kalonzo Musyoka akiwa ameandamana na viongozi wengine wa Azimio wameweza kufanya kampeni katika eneo la Embu, ambapo viongozi hao wameendeleza shughuli ya kuweza kuwasajili wanachama wapya na pia kuwashinikiza viongozi wa eneo hilo kuweza kuipinga serikali ya Rais William Ruto ili kuhakikisha kwamba ifikiapo mwaka 2027 wanamuondoa Rais William Ruto mamlakani. Je, hii ni ishara kwamba huenda mwaka 2027 muungano wa Azimio la Umoja huenda ukaweza kupasuka katikati?